Tena tunashukuru tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri ameendelea na ziara yake katika maeneo ya huduma ya DAWASA, na leo tumetembelea mradi wa maji Kigamboni. Mradi wa maji Kigamboni ni unatokana na uchimbwaji wa visima virefu vilivyokuwa vya mradi ulikuwa maarufu mradi wa maji wa Kimbiji, na visima vile vina urefu wa kati ya mita 450 mpaka mita 620. Na mradi ule DAWASA unautekeleza sasa kwa kuendeleza visima 7 kati ya visima 12 vilivyokuwa kwenye uchimbaji. Visima 7 vimeshakamilika na DAWASA tunavichukua kwa ajili ya kuviendeleza. Kama ambavyo mmepita na kuona, mradi huo sasa una wakandarasi wawili wako site. Tunaenda kujenga tenki la lita milioni 15 pale eneo la Kisarawe tu. Lakini pia tunaenda kujenga kituo cha kusukuma maji kutoka eneo la kisima mojawapo tunayapeleka kwenye lile tenki la Kisarawe tu. Lakini pia mradi huu utaenda kulaza mabomba zaidi ya kilomita 60. DAWASA itafanya kazi hii, hatuweki mkandarasi, tunaenda kufanya wenyewe. Lengo ni kwamba yale maji yakishafika kwenye tenki sasa yashuke kuelekea maeneo ya kata karibia zote za Kigamboni, kata ya Feri, kata ya Mji Mwema, lakini pia mradi huu tunafikiria utakwenda mpaka Somangila. Kwa hiyo tunapozungumza sasa tunaenda kuondoa tatizo la maji kwenye wilaya ya Kigamboni, maana yake ni hiyo. Kwa hiyo maji tunayozalisha kutoka kwenye visima yale ni zaidi ya milioni 57 kutoka kwenye visima vile. Kwa hiyo tuna maji ya kutosha na mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25. Kwa hiyo utaona tuna ziada ya maji kutoka kwenye visima vile. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuondoa tatizo la maji, maana yake ni hiyo. Kwa hiyo na kazi inaendelea, wakandarasi wako site, tunaamini itakamilika katika muda ambao umepangwa. Thamani ya mradi ule ni zaidi ya bilioni 24 na hizi ni pesa za ndani za DAWASA inayotokana na makusanyo yake. Kwa hiyo tunapowahimiza wananchi walipie bili, maana yake na DAWASA inaenda kuchukua asilimia 35 ya mapato haya kwenda kuwekeza. Kwa hiyo tunaposema DAWASA sisi tunapoomba wananchi wetu lipieni bili za mwezi, pesa hizi zinafanya kazi kama ambavyo mmeona. Lakini pia hata hapa tulipo ni pesa za ndani za DAWASA. Kwa hiyo visima vile ni visima virefu. Ukiangalia ni visima ambavyo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hakuna visima virefu kama hivyo vilivyochimbwa. Kwa hiyo ni visima vya mfano, watu wanaweza wakaja wakajifunza na wakaona ni kwa namna gani DAWASA imeweza kutekeleza mradi mkubwa kiasi hicho. Lakini sifa pia zimwendee afisa mtendaji mkuu wetu Engineer Cyprian Luhemeja kwa sababu anatuwezesha sisi na anatupa confidence ya kufanya kazi hizo, kusimamia kazi hii, na anatuamini kuweza kusimamia kazi hii, na sisi tunajiaminisha tunafanya kazi nzuri.
Siku ya leo tarehe 23 ya mwezi wa 7 2021, mimi pamoja na msafara wangu wote tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupa nguvu, neema ya uhai. Tunaendelea kutimiza majukumu yetu vizuri, na kama tunavyoona ziara ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia mamlaka yetu ya DAWASA, kazi tumeendelea kujionea utekelezaji wake ni wa kuridhisha sana. Inaonyesha namna gani ambavyo mkurugenzi mkuu, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Engineer Cyprian Luhemeja ameweza kushirikiana vizuri sana na timu yake yote nzima ya uongozi, kwa maana management team. Tumekuwa na wakurugenzi wa vitengo hivi muhimu kwa ajili ya miradi yetu, mkurugenzi Shaban ambaye pia ni injinia, mkurugenzi Ramadhani pia ni injinia. Wote wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kazi, na hii inajidhihirisha kwamba yule kiongozi pale juu ameweza kuwapa nafasi kubwa wenzake waweze kuonyesha uwezo wao, na ndio maana mambo yanakwenda. Lakini kitu kikubwa nilichojifunza miradi hii mikubwa, kuweza kushirikisha watumishi wetu wa ndani ambao wako chini ya wizara yetu ya maji, kushiriki na hawa wakandarasi ambao ni wageni, sio wazawa. Hii ni nzuri kwa sababu hawa tunaamini wanakwenda kubaki na huu ujuzi. Hivyo miradi ijayo tutaendelea kupunguza gharama kwa lengo la kuona fedha chache ambayo tutaendelea kukusanya, basi tuweze kuendeleza miradi mbalimbali na huduma ya maji iendelee kuwasogelea wananchi kwenye makazi yao. Lakini vile vile napenda sana kuwapongeza Engineer Ramadhani na Engineer Shabani pamoja na mameneja wote ambao wako chini yao. Wametoa nafasi kubwa kwa wanawake. Unajua, mwanamke akishapewa nafasi mara nyingi anafanya Kwa uwezo wake wote. Kwa hiyo nimejionea miradi mikubwa, wasimamizi ni mameneja, mainjinia wanawake. Kwa hiyo hili nipende kutoa wito kwa wakurugenzi wengine wa mamlaka nyingine zote kwenye mikoa yote, waangalie na wanawake ambao wana uwezo kama ambavyo hawa wanawake wenye uwezo kwa hapa DAWASA wameweza kupewa nafasi. Hatuhitaji kuona mwanamke anapendelewa, lakini apewe nafasi kulingana na uwezo wake, kwa sababu wapo wamesoma vizuri, wana uwezo wa kazi, wanajiamini, wanaweza kuongoza timu ambayo inasimamia kazi. Ni vizuri namna ambavyo tumeendelea kutoa nafasi kwao. Lakini vile vile nipende kusema kwamba wakazi wa Kigamboni sasa neema imewafikia, na hivi punde maji yanaanza kuelekezwa kwenye laini ambazo zitapata kufikishwa kwenye makazi yenu wote wananchi wa Kigamboni. Lakini sio Kigamboni pekee, ni maeneo yote ambayo bomba litaweza kuwafikia. Hata watu wa Kongowe tunaona namna gani wanakwenda kunufaika na mradi ule mkubwa. Lakini vile vile kwenye mradi huu wa hapa Mkuranga tunaona namna gani hata viwanda, kwa sababu maeneo haya yamebarikiwa kuwa na wawekezaji wa viwanda. Tunaona namna viwanda vitakavyoenda kupata maji safi salama ya kutosha, kwa sababu mahitaji ni mara mbili ya uzalishaji ambayo umefanyika. Mahitaji ni kama tulivyomsikia injinia kwamba ni lita 25,000, lakini sisi tunazalisha 57. Kwa hiyo unaweza ukaona maji mengi yanabaki bila kufikia watu. Kwa hiyo tunatoa wito wananchi waweze kuvuta laini kwenye makazi, lakini wenye viwanda pia watumie maji haya ya DAWASA kwa sababu ni safi na salama, yako ya kutosha. Waache masuala ya visima ambavyo wanachimba umbali mfupi sana na kunakuwa na mwingiliano na maji taka huko chini, na wakati fulani maji yanakuwa ya chumvi yakakosa ubora ambao unafaa kwa matumizi ya binadamu. Lakini maji ya DAWASA yako ndani ya viwango, kwa sababu pia tuna wenzetu wanaoshughulika na maabara kuona kwamba kila kitu kinakwenda kukaa sawa.